Tuna vipaumbele vingi kama baraza la madiwani likiongozwa na mimi. La kwanza tulikuwa tumepanga kabisa kwamba tunataka tuwe na makusanyo makubwa zaidi ya 100% au zaidi ya 100%. Ikumbukwe kwamba bajeti inayoisha mwaka 2021 halmashauri ya jiji la Tanga imekusanya 88% ya mapato yaliyokuwa yakitarajiwa, lakini mpango wetu ni kwamba mwaka huu tunataka tukusanye 100%. Hayo ndio malengo ya kwanza kutoka vyanzo vyetu vya ndani vya halmashauri. Lakini pia tuna nia ya dhati kuboresha miundombinu yetu ya elimu ya msingi na sekondari. Miundombinu hiyo ni madarasa ya watoto wetu wanayosoma, lakini matundu ya vyoo, lakini maabara zetu za watoto wetu wanaosoma sekondari, madarasa za fizikia, biolojia, kemia, lakini pia kuhakikisha kwamba watoto wa msingi wanakuwa na madawati ya kutosha, kila watoto watatu wakae kwenye dawati lao moja, lakini na kila mwanafunzi wa sekondari akae kwenye kiti chake. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha hayo katika halmashauri ya jiji la Tanga katika mwaka huu wa fedha wa 21/22. Lakini pia tumepanga kuboresha miundombinu ya afya kwa kujenga zahanati mpya kila kata yenye uhitaji. Mtani note down nikisema kila kata yenye uhitaji maana yangu nini? Mfano, kuna kata Ngamiani Kaskazini, kuna kata Ngamiani Kati, kuna kata Ngamiani Kusini. Ni kata ambazo ziko karibu sana. Ni kata ambazo ziko karibu sana. Kwa hiyo hizi hazina uhitaji wa zahanati kwa sababu zote zinapewa huduma katika kituo chetu cha afya cha Ngamiani, au kata ya Majengo haina uhitaji wa zahanati kwa sababu inapewa huduma katika kituo cha Ngamiani. Kata ya Makorora haina uhitaji, wala kata ya Usagara haina uhitaji kwa sababu tayari inapewa huduma katika kituo chetu cha afya cha Makorora. Kwa hiyo tuna mpango wa kujenga zahanati katika kila kata, lakini zile kata ambazo tunaona zina uhitaji au zina umbali wa mwendo kidogo kutoka kata ilipo mpaka kituo chetu cha afya kinachotoa huduma katika catchment area hiyo. Lakini pia tumepanga kujenga vituo vya afya, kuviboresha vile ambavyo havijamalizika, mfano kama kituo cha afya cha Mafuriko ambacho sasa hivi tunategemea kituo kile kitakuwa kinahudumia zoni yote ya kata ya Mabokweni, kata ya Kiomoni, kata ya Chongoleani na kata ya Mzizima. Kwa hiyo kituo kile ni kikubwa, lakini sasa hivi tunategemea kukiboresha zaidi, kukimaliza ili kiwe na mahitaji yote yanayohitajiwa na wananchi katika eneo lile. Lakini tunategemea kujenga kituo cha afya kipya katika kata ya Tongoni, na tayari tumepewa fedha na halmashauri ya jiji ishanunua eneo rasmi kwa ajili ya kuanza ujenzi kwenye kata ya Tongoni. Kwa hiyo tunategemea kujenga kituo kipya kata ya Tongoni, na tayari tunazo fedha shilingi milioni 250 kutoka serikali kuu, na serikali imetuahidi pia kutuongeza tena milioni 250. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na karibu takriban milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Tongoni. Kituo kile cha afya cha kata ya Tongoni tunatarajia kisaidie maeneo ya Pongwe ambayo yako mbali na kituo cha afya cha Pongwe, lakini yako karibu na kata ya Tongoni, maeneo kama ya Kisimatui, kama ya ambayo ni njia ya kuingia Geza kutoka Pongwe yatahudumiwa pale. Lakini pia kituo kile kitahudumia kata ya Marungu na kata ya Kirare. Kirare tayari tuna zahanati, Marungu tayari tuna zahanati. Kwa hiyo referral zote zitakazotoka Kirare na Marungu sasa zitakuja kwenye kituo cha afya cha Tongoni. Kwa hiyo hicho ndio tulikuwa tumepanga katika kituo cha afya. Lakini tumepanga kujenga ama kuimarisha kituo cha afya cha Pongwe. Kituo cha afya cha Pongwe ni kituo kilichopitwa na wakati, ni kituo cha muda mrefu tangu miaka ya 70. Kwa hiyo tumepanga sasa kuongeza majengo mapya ya upasuaji na miundombinu mbalimbali pale katika kituo cha afya cha Pongwe, ikiwezekana kuimarisha outpatient, I mean OPD, lakini kujenga majengo ya upasuaji yani theater nyingine kubwa na nzuri, lakini kujenga wodi za wanawake, watoto, wanaume na wazazi. Kwa hiyo hilo ndio lengo ambalo tumelipanga kwenye kuimarisha huduma za afya katika halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini pia tumepanga katika mwaka huu wa fedha wa 21/22 tumepanga Kujenga kilomita 2 za lami. Tumepanga kujenga kilomita 2 za lami. Kwa hiyo kama halmashauri ya jiji la Tanga tunatarajia kujenga kilomita 2 za lami zitakazotokana na fedha zetu za ndani. Nikizungumza masuala ya miundombinu ya elimu, nimewaeleza madarasa, matundu ya vyoo, maabara, madawati. Na hivi ninavyowaambia tushatoa bilioni 1.7, yani milioni 1,700. Bilioni 1.7, milioni 1,700 tushatoa kwa ajili ya kujenga madarasa 100 katika shule za sekondari na shule za msingi. Lakini pia tuna mpango wa kutoa milioni 400 kwa ajili ya kukamilisha kununua madawati na viti na meza katika shule zetu za sekondari. Na kama nilivyokushazungumza, upande wa vituo vya afya nishazungumza, upande wa zahanati. Lakini tumepanga kujenga lami kilomita 2 kama nilivyozungumza. Pia tumepanga kuongeza miradi ya kuongeza mapato ya halmashauri. Mfano ni ukamilishwaji wa jengo la kitega uchumi. Ukamilishwaji wa jengo la kitega uchumi ambalo liko pale kwenye basi stendi yetu, tunategemea kulikamilisha, ambalo nalo litakuwa ni chanzo cha uongezaji wa mapato katika halmashauri ya jiji letu. Lakini uboreshaji wa maeneo ya wazi na fukwe za jiji. Tunategemea kuboresha maeneo yetu ya wazi, mfano Forodhani na fukwe zetu za jiji. Na tayari tunao wadau wa Botnar Foundation ambao wanategemea kuwekeza pale Forodhani kujenga mandhari yale ya pale yawe mazuri na ya kisasa zaidi, ya watu waweze kupumzika na kupata huduma mbalimbali. Lakini pia tumepanga sasa kuiboresha bichi yetu ile ambayo iko kule baada ya Inn by the Sea. Kwa hiyo tuna bichi yetu ambayo ni bichi ya wananchi wa kawaida, na tumepanga kuiboresha na kuijenga iwe bichi ya kisasa kabisa. Hiyo itakuwa ni kwa ajili ya kuhudumia jamii, lakini pia kutakuwa na some sort of increment ya mapato ya halmashauri ya jiji. Pia tumejipanga kuimarisha mahusiano ya baraza la madiwani, miongoni mwao wenyewe madiwani, lakini kuimarisha mahusiano ya baraza la madiwani na watendaji wao wote kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka ngazi kule za chini. Hayo ndio malengo yetu na ndio matarajio yetu na ndio ndoto yetu chini ya baraza hili la madiwani, chini ya usimamizi wangu na kamati yangu ya fedha na